Yes.
Walikuwako wote mahali pamoja.
Ehe.
Kukaja ghafla toka mbinguni uvuli kama uvuli wa upepo na nguvu, ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote walikuwa wameketi.
Yes, ndio.
Kukatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Ehe.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Ehe. Ehe.
Na pole, nitarudia. Wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Pigia Yesu makofi mengi. Amen. Hebu sema tuko tunatengenezwa. Hebu sema tuko tunatengenezwa. Kama Daudi msituni, kama Daudi mbugani. Kwamba Daudi usitoke huku mbugani ni mpaka utakapofanikiwa mitihani yote. Na ndio maana alipofanikiwa unaona hata kula na kuenda Daudi alikuwa na hoja, anasema wewe Sauli usinione hivi wewe. Nimeandaliwa, nilisha. Bwana sasa. Sasa hapa ahadi ya Roho Mtakatifu inatimia kwamba sasa walikuwako wote siku ya Pentekoste wamekusanyika kama sisi. Amen. Wamekusanyika kama sisi. Ingawaje watafiti wanasema wanapokuwepo watu 10 adui anakuwepo mmoja. Mnapokuwa 20 adui wako ngapi? Mnapokuwa 30? Kwa hiyo Bwana Yesu sasa ndio maana kwa kadri unavyoongezeka lazima uongeze speed ya kumtafuta Bwana. Bwana Yesu sasa. Haleluya, mtumishi wa Bwana. Sasa sijui kama adui alikuwepo pale. Sasa walipokuwa wamekusanyika pale, Biblia inasema kwamba ukaja uvumi, upepo ukienda kasi. Ghafla upepo mwanana ukaingia kwenye lile hema. Ghafla upepo, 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 upepo. Haleluya. Ukawa unaingia kwenye ile nyumba. Ulipokuwa unaingia, ghafla watu sasa. Hivi wangapi mmewahi omba mpaka unajua kabisa kwa kweli hapa sio mimi ninayeomba. Yaani hapa Roho ameingilia kati. Wangapi huwa inawatokea? Yaani kuna wakati natumia nguvu, lakini kuna wakati najua kabisa hapa